Kutoka sehemu tofauti nchini wameendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Wafula Chebukati, aliyeaga dunia alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali moja hapa jijini Nairobi. Kifo chake kimezua hisia ama huzuni kubwa, huku wengi wakimtambua kwa mchango wake mkubwa katika mfumo wa uchaguzi wa Kenya na kuitaka serikali kunradhi impe heshima mazishi ya kitaifa. Theo Macharia anatufafanulia zaidi.
Wakenya wakiendelea kutanabahi habari za kifo cha Wafula Chebukati, gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu ameongoza viongozi wa eneo hilo katika kutoa heshima zao kwa Chebukati, akimtaja kama mtu aliyeshiriki pakubwa katika kuimarisha demokrasia ya Kenya, hasa wakati wa uchaguzi za mwaka 2017 na 2022. Akizungumza katika kituo cha biashara cha Olposimoru wakati wa uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo, Ntutu amemsifu Chebukati kama mzalendo aliyedumisha uadilifu wa uchaguzi, juhudi ambazo zitakumbukwa katika historia ya Kenya.
Tunajua Chebukati alitufanyia kazi nzuri sana wakati tulipokuwa tunachaguliwa. Mimi nataka tu niseme kwa familia, mama na watoto wake na jamii yote yote ya Kenya ya kwamba natoa hizo pole na tunasema Mungu awasaidie familia wakati huu ngumu, tutakuwa pamoja tukisaidiana tukienda mbele.
Mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki maarufu EALA David Sankok pia ameomboleza kifo cha Chebukati akimtaja kuwa kiongozi shupavu na jasiri. Amehimiza Wakenya waheshimu kipindi hiki cha maombolezo na waepuke kusambaza jumbe zenye ukosefu wa utu kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaweza kuwaumiza zaidi familia ya marehemu. Kauli yake ikiungwa mkono na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Narok.
Mungu aweze kuwatia nguvu wakati huu mgumu, na nataka kuomba vijana wale wengine wako kwa mtandao tusiongeza uchungu kwa familia ya Chebukati amu kifo ni ya kila mtu. Sisi wote tulisaliwa na bila shaka sisi wote tutakuja kutoka kwa hii ulimwengu.
Wakati huo huo, viongozi kadhaa wanaitaka serikali impe Chebukati heshima ya mazishi ya kitaifa kama ishara ya kutambua uzalendo na msimamo wake thabiti wa kulinda demokrasia ya Kenya. Wakiongozwa na mbunge wa Gatundu Kusini Gabriel Kagombe, viongozi hao wamesisitiza kuwa msimamo usiotetereka wa Chebukati katika kusimamia ukweli wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022 ulichangia pakubwa kuepusha ghasia sawia na zile za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Nchi hii ingepasuka, vita vingetokea, na tunaona kwamba yeye alisimama kidete na akasema ukweli. Yale mambo ambayo yalileta vita ya 2007 ni kwa sababu yule aliyekuwepo wakati huo hakusimama kidete, lakini huyu Chebukati alisimama na akapeana ukweli. Mimi nasema huyo ni shujaa ambaye anafaa kupatiwa heshima yake, na mimi najua hata nchi hii na serikali hii itampatia mazishi ama buriani ya kufaa kwa mtu ambaye ni wa status yake kama shujaa wa Kenya.
Baadhi ya wakazi pia wameeleza huzuni yao kuhusu kifo cha Chebukati wakisema kwamba Kenya imepata pigo kubwa hasa kipindi ambacho tume ya uchaguzi bado haijapata kuundwa kikamilifu.
Kwa vile hii kamati ingine inataka kuteuliwa, tutaona kama tume lose kidogo juu Chebukati wangekuwa wanaenda kwake wanamuuliza mambo inaendaje kwa IEBC. Saa hiyo ni mkosi tu, but we'll get a good commissioners.
Wafula Chebukati namkumbuka kama mtu alifanya kazi yake vizuri na alifanya kazi kulingana na venye kulikuwa hata na wasiwasi na hapa na pale, alijaribu kusimama na msimamo wake na akasimama na Kenya venye iko.
Kadri taifa linavyoendelea kuomboleza, wengi wamewataka makamishna wapya wa IEBC kuwa waadilifu, huru na kutoegemea upande wowote, wakidumisha maadili ambayo Chebukati aliyazingatia katika utumishi wake kwa demokrasia ya Kenya. Sifa zake kama kinara katika michakato ya uamuzi wa Wakenya kupitia uchaguzi zimepenyeza katika kumbukumbu za historia katika uchaguzi wa Kenya. Theo Macharia, Runinga ya.